Mimi sina kisasi kwa mtu yoyote. Taifa hili kuanzia leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 2023 halina chama cha upinzani, bali lina vyama vya watoa. Kama ni watu wa anga, na waelekeza mpeni Mbowe kibali aruke na helikopta, na kama hana mafuta, nimeongea na Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema atamchangia. Ni mwaka wa 3 na miezi mitatu sijasimama kwenye podium. Lakini la pili, nimeelemewa na furaha ya mapenzi ya Mungu dhidi yangu na dhidi ya taifa la Tanzania. Lakini la tatu, kwa kuona rafiki zangu wa siku nyingi wakiwa wenye afya njema, wenye bashasha. Nimeona mpaka na mwenyekiti wa wilaya ya Misungwi Nyamagana, nimeona watu wa Simiyu. Kwa kweli nimeelemewa na furaha. Kwa hiyo inawezekana nisipate bahati ya kupangilia vizuri, lakini mjue ni ugeni utokao katika likizo ya miaka 3 na miezi 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nianze na shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye mamlaka kuratibu siku na nyakati za binadamu, aliyewapa ujasiri na matumaini na kumbebesha jina langu Dr. Samia na kulipeleka kamati kuu, hatimaye neki, na mwisho akalileta kwa Tanzania kupitia tangazo la chama. Ni mwaka wa 3 na miezi 3 sijasimama kwenye podium. Lakini la pili, nimeelemewa na furaha ya mapenzi ya Mungu dhidi yangu na dhidi ya taifa la Tanzania. Lakini la tatu, kwa kuona rafiki zangu wa siku nyingi wakiwa wenye afya njema, wenye bashasha. Nimeona mpaka na mwenyekiti wa wilaya ya Misungwi Nyamagana, nimeona watu wa Simiyu. Kwa kweli nimeelemewa na furaha. Kwa hiyo inawezekana nisipate bahati ya kupangilia vizuri, lakini mjue ni ugeni utokao katika likizo ya miaka 3 na miezi 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nianze na shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye mamlaka kuratibu siku na nyakati za binadamu, aliyewapa ujasiri na matumaini na kumbebesha jina langu Dr. Samia na kulipeleka kamati kuu, hatimaye neki, na mwisho akalileta kwa Tanzania kupitia tangazo la chama. Tangu niteuliwe, pana nafasi ya kupita pita kwenye mitandao, soma maoni ya baadhi ya watu. Wengi wanahamaki na wengi wanabashasha, lakini wanahamaki wengi wao wanawaza tu Makonda ataenda kulipa kisasi, wanawaza Makonda ataenda kufanya nini. Nimeona na wengine wanaanza kuwataja watu wengine kwamba utaona sasa usiyemtaka kaja. Wengine wanasema haya, tumejifunza nini katika jambo la Makonda? Wengine wanasema haya, mbona siku hizi hatumuoni, kwa hiyo alikuwa amejificha wapi? Naomba niseme haya mbele ya hadhara hii, mbele ya mgeni rasmi na mbele ya Watanzania wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi Sina kisasi kwa mtu yoyote. Taifa hili kuanzia leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 2023 halina chama cha upinzani, bali lina vyama vya watoa, na sisi kama chama tawala tutafanyia kazi taarifa zao, kwa sababu ni chachu ya ujenzi si tu wa demokrasia, wa maendeleo katika taifa letu. Kipindi cha nyuma nilimwona kaka yangu Mbowe akifanya ziara kanda ya Ziwa, na mimi kwa sababu nimezaliwa Mwanza, nimemwomba Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu na kiongozi wetu, nitaenda nyumbani. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kumwona Dr. Mwinyi. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kukaa na viongozi wa Bunge la Jamhuri, wabunge wetu, ambako ndio siasa inapikwa, ili waniambie wanataka mwenezi wa namna gani. Mimi naweza kuwa mwenezi wa aina yoyote ile. Ukiwa ni mcha Mungu, mnyenyekevu, mpenda haki, utaipata. Ukiwa ni mcheza rafu, kiburi, mkorofi, wa dharau, utaipata. Aina yoyote ile utakayochagua ninayo. Ni uchaguzi wao. Lakini nimeona akiwa kanda ya Ziwa akitumia helikopta, na hiyo inajenga hoja ya mwenyekiti wetu ya kwamba anakuza demokrasia na uhuru wa watu kujieleza. Na leo niwaambie, tuna rais mwenye ngozi ngumu, tuna mwenyekiti asiyelialia. Unajua kuna watu wengine wanalialia kama honi, akigusa tu kidogo analia, akigusa tu kidogo analia. Tunaye Dr. Samia, mwenyekiti mashuhuri, mama mwenye kifua kipana, anayatazama mambo kwa jicho la mbali, asiyeyumbishwa, ameruhusu mikutano ya hadhara ili kukuza na kujenga demokrasia katika lengo la zile 4R zake. Mbowe karuka na helikopta akasema ya kusema, lakini juzi nimemwona yuko nafikiri Songwe, hana helikopta. Naomba kutumia fursa hii kuiagiza serikali inayohusika na mamlaka ya vibali, kama ni watu wa anga, na waelekeza mpeni Mbowe kibali aruke na helikopta, na kama hana mafuta, nimeongea na Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema atamchangia. Akiruka angani tutamfuata, akienda nchi kavu tutamfuata, akiingia kwenye boti tutamfuata, atapigwa kila kona, kwa sababu moja tu, hoja na uwezo na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi hauna shaka. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote amemcheleweshea Mbowe na chama chake cha watoa taarifa kibali cha kutumia helikopta, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikiwa msemaji chini ya mwenyekiti Dr. Samia, Mbowe apewe kibali. Na kama kakaangu Mbowe huna mafuta, nimeshakuombea tayari.
Makonda una kitu, utafika mbali. Una kitu, utafika.